Kijana mwepesi wa kutoka Western Kenya ameweza kushinda hiyo award huko Tanzania. Asante sana. Kwanza kwa majina yangu naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Ya pili nitashukuru watu wa media kuja kunitembelea kama kiongozi ndani ya Mombasa. Nataka kusema namna hii, kuna kijana yetu anaitwa Bien, mwimbaji chufavu kutoka Western, ameenda Tanzania akagonga mtanange wa mziki mpaka watu wakastuka ndani ya Tanzania kwamba Wakenya pia tuna wanamuziki. Mimi nataka kusema sio hii peke yake. Watanzania tumekuwa tukiwagonga kwa football, tumewagonga kwa elimu, tumewagonga kwa mambo mengi, wanaiga hapa Kenya, hata ndawa wanachukua hapa Kenya. Mimi nataka kusema namna hii, huyu Bien ni mwanamuziki wetu wa hapa Kenya, na vile tumekuwa tukisupport wa Tanzania kina Diamond, akina huyu Susumila, anaitwa Susumila ama anaitwa nani huyu mjamaa mwingine huyu, kuna jamaa hawa Harmonize pia na wao inatakikana watuunge mkono na wasapoti kijana yetu Bien. Imefika wakati, sababu hakuna vile unaweza kuwa unaongoza kila wakati. Imefika sasa ni nafasi ya Mkenya Bien kuongoza katika uimbaji East and Central Africa. Kwa hivyo nawaomba Watanzania wote, jameni, msiweze kuachwa nyuma. Huyu Bien kijana mwepesi wa kutoka Western Kenya ameweza kushinda hiyo award huko Tanzania. Mimi nataka kuambia Watanzania tumekuwa marafiki kutoka 1963 wakati Kenya imepata uhuru, na kutoka wakati huo mpaka leo, the president by then Julius Nyerere aliambia Kenyatta, aliambiwa na Kenyatta, nenda kwako ukagawe nchi ya Tanzania kimajimbo, na mimi nikibaki Kenya nitagawa Kenya kimajimbo. Kumbe hakujua kama rais wetu wa Kenya by then Jomo Kenyatta atagawa Kenya. Yeye akaenda kule, akaenda akagawa Kenya, akagawa Tanzania kimajimbo. Sasa kuna Tanzania ya juu na kuna Zanzibar. Kwa hivyo hii mambo ya kuwashinda tumeanza kitambo, si hatujaanza leo. Na bado wacha hiyo, kuna mwanamuziki wengine wanajitokeza hapa Kenya na tutawapiko kila wakati hawa Tanzania. Kwa hivyo msio na wasiwasi. Kuna mwimbaji mwingine kule niliona alienda akapiga ngoma yake safi mpaka Diamond akaenda akaleta shida akamfukuza kwa uwanja. Hiyo maneno hatutaki tena, sababu wao wamekuwa wakikuja hapa Kenya wanapiga muziki hapa na hakuna wanamuziki wa Kenya wanakuja kuwafukuza katika jukwaa. Hiyo maneno tuliona ya Diamond hatutaki kuyaona tena East and Central Africa. Na wajue Watanzania, Amerika yenu ni hapa Kenya. Ukitaka ghorofa ndefu ni hapa Kenya. Ukitaka elimu Kenya, Nairobi University. Ukitaka ndawa Kenya. Ukitaka ndigirii ambayo haijawahi patikana Kenya mzima ya wizi, njoo Kenya.
Utapata hiyo digrii. Kwa hivyo mimi namalizia nikisema Watanzania tunataka na tunawaomba, kama kuna wanamuziki kutoka Kenya wameweza kuinuka kimziki, tuwaunge mkono kama vile tumekuwa tukiunga wanamuziki wa kutoka Tanzania hapa, kama akina Rose Muhando, akina Diamond, akina huyo mwingine, wote wamejijenga kutoka Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.